Hata hilo ulishawahi kusikia? Jamani, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kuna miujiza jamani, njooni mpokee upako, viwete watatembea. Ulishawahi kusikia? Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Sijawahi kusikia. Hata wewe usijifanye kichaa, hata wewe hujawahi kusikia. Muislamu anakwenda msikitini kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, kwa neema yake Mungu, kwa utukufu wake Mungu na baraka zake Mwenyezi Mungu kutujalia kupata neema ya Uislamu na mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kuweza kufunga ili tuwe wacha Mungu. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwa na afya tuweze kufunga Ramadhani, na tumefunga kwa kutii mamlaka ya Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kesho atuingize peponi tukiwa na inshallah na dalili na misingi mikubwa ya ucha Mungu baada ya kutekeleza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, kwanza nianze kukueleza usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili upate mambo mengi kutoka channel yako tukufu ya Sheikh Mwaipopo Television au TV. Leo tunaendelea kumi la mwisho la kuendelea kutoa elimu. Unajua kupingwa ni sehemu ya elimu, na ukiona sehemu yoyote unatoa matamko au unafundishwa upingwi, basi elewa kwamba yale masomo unayoyatoa hayapenyi sehemu yoyote. Hata mtoto unapomdunga sindano ukisikia analia, basi ujue kwamba dawa imeingia na mzazi unafarijika. Lakini kulia kwake hakusababishi wewe usimrejeshe tena jioni ili kupata sindano za masaa. Kwa hiyo niseme kwamba kuna baadhi ya watu wao wamejenga misingi ya kupinga, kutukana, kufanya wanalofanya, lakini hakusababishi sisi tuache kazi ya Mungu. Hii ni mitandao, kila mmoja na uhuru wa kusema. Sasa atakalosema, watakaosoma watachuja kama ili liko katika haki au lipo katika batili. Kabla sijaenda sana, nataka nimjibu kwanza ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu, ndugu yangu katika ubinadamu. Anaitwa Mobutu, amejiandika Mobutu. Sasa sijui ni yule Sese Seko Mobutu kuku wa Zagama, yule wa Kongo Kinshasa. Nafikiri ameiga tu. Nazungumzia hoja ya kwanza jana, baada ya kuzungumzia ukweli wa Muhammad na Qur'ani, na Qur'ani Mungu ametuelekeza nini, nikatoa Mathayo 15 mstari wa 24 inayosema Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Yeye amekuja anasema na Muhammad na yeye ni kwa ajili ya Waarabu. Hayo maneno unayapata wapi? Huna andiko hata moja. Nipe andiko, mimi nitakufundisha. Hakuna andiko hata moja linalosema Muhammad ni kwa ajili ya Waarabu. Nakupa aya hii, nenda kaisome. Qur'ani sura ya 27 aya 107. Qur'an surati Haji sura ya 22 aya ya 107. Qur'ani sura ya 22 aya ya 107. Nenda ukasome. Mungu anasema hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa ajili ya walimwengu wote. Kwa Muhammad ameletwa kwa ajili ya ulimwengu. Huyo Yesu unayemsema Qur'ani inamjua, na Qur'ani yetu imethibitisha kwa ajili ya Bani Israeli. Ukisoma sura ya 61 aya ya 6, Mungu anasema anawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu tu. Kwa hiyo Yesu ni kwa ajili ya Bani Israeli. Vitabu vyote vimeeleza, Qur'ani imeeleza na Injili iliyoko katika Biblia imeeleza. Sasa ina maana mimi nikufuate maneno yako wewe niifuate Biblia na Qur'ani? Kwa basi mimi sina maana yoyote ya kuwa binadamu. Kama wewe ukisema na Qur'ani imesema na Biblia imesema, alafu Biblia niweke kando nikufuate wewe, nitakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa mimi sikurupuki hapa, wala sikuja kukufurahisha wewe wala kuwafurahisha watu au kuwaudhi watu. Mimi nasoma maandiko. Kama unalo andiko Biblia imesema Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima na wewe umo, basi iulize Biblia, mbona unatuchanganya? Huku umetuambia kwa ajili ya wana wa Israeli, huku umetuambia wote tufate. Na labda lugha ya Yesu umeshindwa kuielewa, kwa sababu hata yule mwanamke Mkananayo Katika 15:24 ukishuka chini inasema, na yeye alipaza sauti akamfuata Yesu akamwambia, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Sasa tueleze brother, watoto ni kina nani? Mbwa ni kina nani? Chakula ni nani? Nikakufafanulia. Mbwa ni watu wa mataifa ambao si miongoni mwa wana wa Israeli. Yesu katumia lugha kali kabisa ya kuwaita ni mbwa. Watoto ni wale wana wa Israeli aliopewa Yesu. Chakula ni lile neno la Mungu, ni chakula cha kiroho ambacho unakula inakwenda kushiba roho, nafsi na shiba. Sio chakula cha kimwili kwamba unasikia njaa ya mwili ukale. Kuna njaa ya kiroho na njaa ya kimwili. Kwa hilo naomba kwanza ulijue. Inawezekana ni mtu ambaye upo hata Biblia usomi, Qur'ani usomi, mradi tu wewe upo mzee wa kupinga. Bwana Mobutu, na kujibu tena ukacomment ukazidi kwa njia chini. Hiyo Muhammad katumwa kwa ajili ya ulimwengu nimeshakujibu, ni kwa ajili ya Waarabu. Mungu hawezi kuleta mtume kwa ajili ya Waarabu tu. Baadaye ukacomment pale mbele ukasema tunaandika vitu ambavyo hatukuvisema ambavyo ni vya uongo, ni kwamba tunatafuta pesa sisi waongo, ni tunataka viewers tu. Labda nikujibu hivi, baina yetu sisi na nyinyi wa Kristo, nani anatafuta pesa? Sababu hata ukisema kwa watu watakuona ni mtu mshamba, ni mtu wa ajabu. Hivi asimame hapa shekhe, asimame na mchungaji, nani mwenye hela dunia hii? Nani mwenye pesa? Nani anayetafuta mapesa? Nani? Hakuna imamu hata mmoja tajiri hii nchi. Labda nikueleze. Nenda pale Manyema ukamwone Sheikh Jongo, hiyo ndio misikiti mikubwa ya mjini. Nenda msikiti wa Kitumbini ukamwone yule Sharifu. Nenda msikiti wa pale Kitumbini Ibadhi ukamwone yule Sheikh Nasoro, imamu wa Ibadhi, na wale Ibadhi wote ni matajiri bilionea. Lakini mala wala maskini ya Mungu, Sheikh wa watu hawaombi hela na wao hawampi mapesa ili awasalishe. Anafanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyoagiza. Ukienda Kitumbini wanasali matajiri mabilionea. Imamu angetaka mapesa angeyapata, wala hababaiki na pesa ya mtu, na wala matajiri hawababaiki na mtu wampe hela, kwa sababu huu ni Uislamu. Unapokuwa kiongozi wa dini umesacrifice maisha yako ili ufanye kazi ya Mungu. Aya, toka hapo nenda msikiti wa Mtoro, ni msikiti mkubwa sana, yupo Sheikh Abbas. Ukiangalia na maisha kawaida tu nasali matajiri, kama akisema kila Muislamu aje na shilingi 1000, yule Sheikh angekuwa bilionea, lakini hana shida. Acha huyo, muangalie mufti. Umefika kwa mufti ukaona maisha anayoishi. Wallahi billahi Waislamu, mimi nimefika kwake chini ya mara mbili mara tatu. Mufti Zuberi anaishi maisha ya kawaida sana sana, na ni mufti wa nchi nzima. Matajiri wote wa Kiislamu wako mikononi mwake. Ana uwezo wa kuambia leteni mapesa na akachukua, au akauza hata mali za BAKWATA. Lakini wala ukienda kwake ni mtu wa kawaida sana, maskini ya Mungu. Tena anakaa chini tu, hata kiti hamna cha kukaa. Kuonesha na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wanavioni sasa na kushangaa, aya, wahubiri wote ni masikini wa kawaida tu. Wanavioni wote waliopita na waliopo ni watu wa kawaida tu, wanapata milo mitatu. Na hii ndio sunna ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Aya, vipi wewe useme tunataka pesa? Aya, maisha yangu MWAIPOPO kwa mtu anayenijua ni ya kawaida tu, ni ya kawaida tu, wala hakuna pesa yoyote. Tunakutana na matajiri, tumetembea nchi nyingi duniani, tumetembea mikoa mingi ya Tanzania, tumeitembea Afrika, lakini tunafanya kazi ya Mungu, tunaacha pale, tunaondoka, tunaendelea na kazi ya Mungu. Haya, huo utajiri unaotuambia utajiri gani tulionao? Pesa gani tunaoitafuta? Ipi? Ipi tunayoitafuta? Aya, acha hiyo. Njoo sasa kwako uangalie wachungaji wako hapa Tanzania. Njoo uangalie wachungaji wako Tanzania. Njoo uangalie wachungaji. Mchungaji anatembea na gari ya dola 200,000. Wallahi sitaki kuwataja majina, na wajua na wewe unawajua. Wachungaji wote sasa, nani anatafuta pesa? Mchungaji wako au mimi? Sisi mimi sitafuti pesa, na wala sina haja ya pesa, na wala sijakuomba pesa, na wala sijamwambia Muislamu anipe pesa. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Kama mtu atatoa, ametoa kwa hiari yake kunisapoti, sio kuninunua wala kunipa pesa. Kwa hiyo hilo nimekujibu. Naomba ulifanyie utafiti. Unaonekana umeishiwa hoja Bwana Mobutu. Ni mtu mwenye jaziba na chuki binafsi na ni mtu wa kukurupuka. Na hii ndio mnaibisha Ukristo. Sasa kabla sijaenda mbali, nimekutolea aya mbili za kuonesha Uislamu, Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu na ametumwa kwa ajili ya ulimwengu. Hata wewe Bwana Mobutu ni abiria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mkristo yoyote ni abiria wa Mtume. Acha hilo.
Sasa njoo moja kwa moja, nataka nikuoneshe ukweli zaidi, kwa sababu umesema mimi mwongo, naandika vitu vya uongo, lakini ukiangalia ndani niliyoandika juu kwenye heading paper ndio unakuta kile kile. Sasa nikuonyeshe kwamba hata wachungaji wenye makanisa Tanzania, makanisa makubwa wanakula sadaka, wallahi billahi wanaokubali Uislamu. Wanakubali kabisa na wanakiri kwamba Uislamu ndiyo dini yenye mifumo ya kimungu. Tena mchungaji anasema tatizo wa Kristo hamfundishwi kumjua Mungu, mnafundishwa kuwatii viongozi wenu kuliko kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamna Mungu ndani yenu wala Mungu hayuko na nyinyi, mpo kiaftamane na kimaslahi tu. Tena mchungaji ameenda mbali zaidi akasema, angalia Waislamu, wapi uliwahi kusikia msikitini kuna mafuta ya upako? Wapi uliwahi kusikia msikitini wanaenda kuombea mapepo? Wapi ulisikia msikiti unakwenda kutabiria watu? Wao ni hayya ala swala, njooni katika swala, hayya ala falah, njooni katika faida. Wanakwenda kwenye faida ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Msikilize mchungaji wako huyu hapa.
Na sikushangai wala sikuhukumu, ni kwa sababu ya msingi tuliowekewa Wakristo. Misingi tuliowekewa ni mibaya. Hatujatengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na Mungu, tumetengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na wachungaji wetu. Nakwambia ukweli. Ndio maana huko hapa, mtumishi wa Mungu, niambie nini kinanitesa. Nikikwambia nenda kaombe siku 21, utaondoka hapa huko disappointed. Nimekwenda kwa IPM anitabirie yale mambo anavyofanyaga, yale ananichana, ananieleza mambo yangu, si ndio? Sasa mbona aniambii? Kwa sababu msingi sio wewe na Mungu, msingi ni wewe na kuhani wako, na hapo ndipo tulipokosea. Sasa nikiongea haya na wapendelea Waislamu, mimi nawaeleza ukweli. Kuna fakti ni muhimu kuelewa. Muislamu haendi msikitini kwa ajili ya muujiza. Hilo utakubaliana na mimi. Tata hilo. Ulishawahi kusikia jamani, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kuna miujiza jamani, njooni mpokee upako, viwete watatembea. Ulishawahi kusikia? Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Sijawahi kusikia. Hata wewe usijifanye kichaa, hata wewe hujawahi kusikia. Muislamu anakwenda msikitini kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya lal jalal wal ikram, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wamejazana, wana amani. Huku mtumishi, unajua ni mpaka tupate tabu. Njoo Jumapili hii utamuona Yesu mzima mzima, atakuja na miguu. Sasa haya yote tunahangaika brother kutafuta vichombezo. Jumapili ya mguso, Mungu atakugusa, nitakupaka mafuta kwenye sikio lako la kushoto. Sema amina. Yani mpaka yani uongo uongo, lazima tutunge uongo uongo kuwalazimisha watu waje waabudu. Lakini hili alikutakiwa. Ulitakiwa wewe uje kanisani kwa mapenzi yako mwenyewe. Nikiumwa mguu sawa, lakini Mungu lazima aabudiwe.
Nafikiri umemsikia baba mchungaji sasa. Na huyo naye utasema ni uongo, tumemwandaa. Huyo ni mchungaji na yuko ndani ya madhabahu ya Kikristo na ameokoka huyo na anawahubiri wa Kristo. Sasa na hiyo nayo tumetengeneza sisi ni uongo. Kwa hiyo mimi nafikiri hebu mngekuwa mnapunguza kidogo chuki tu na hawa Waislamu na Uislamu. Na ukitaka upate faida brother, tulia usome. Nimalize na aya moja ndani ya Qur'ani sura ya pili aya ya pili. Mwenyezi Mungu anasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka. Mungu anasema ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa Qur'ani ni kitabu kitamuongoza mtu yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu. Na uwezo kwa mcha Mungu sharti wa Muislamu. Kwa Mungu anasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, madamu amesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa ndugu yangu, hii ndio misingi ya Qur'ani. Mungu mwenyewe ndio anasema, usemi wewe wala mimi, wala hapa sijabeba hisia za mtu, nasoma aya za Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani. Sasa kama kulaumu, usinilaumu mimi, anza kumuuliza Mungu, kwa nini umeipendelea Qur'ani, umesema ni kitabu kisichokuwa na shaka? Alafu kama Mungu kasema uongo, tuoneshe shaka hata moja ndani ya Qur'ani. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa maneno haya mchungaji na maneno ya Qur'ani kama yanavyothibitisha, ni sisi wenyewe Waislamu tumebaki tunakwama kuendesha Uislamu. Ni sisi wenyewe tu ndio tunakwama, chuki zetu, husuda zetu, ulafi, labda kuvamia mali za umma kwa kasi. Lakini nakuelezeni ukweli wa Mwenyezi Mungu, Uislamu ndio dini ambayo iko right, Iko sahihi. Muislamu akishika dini ya Mwenyezi Mungu basi atakuwa ameshika misingi imara ya kwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anatoa sana maneno haya. Amesema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Sasa ndugu yangu Mobutu, kama unapinga we pinga, lakini sisi tunafikisha. Na kazi kubwa ya Mtume ilikuwa sio kulazimisha watu waingie katika dini. Yeye ilikuwa kazi yake ni kufikisha, na Mungu akamwambia wewe fikisha. Swala la nani atakayeongoka sio kazi yako, hiyo ni kazi yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa naomba ulijue hilo na ulielewe hivyo na utambue misingi ya Uislamu. Na wala Uislamu hauhitaji mtu. Hata mimi hawakuniandikia barua Waislamu, na ndio maana huwa sina budi ya kusimama kupigania Uislamu wangu kwa lolote lile, kwa hali na mali, ili mradi Uislamu uende mbele. Sina tatizo kwa sababu gani? Ni dini ya Mungu. Sikuandikiwa barua niingie kwenye dini, wala sikulazimishwa, wala sikuahidiwa chochote. Nimeingia kwa hiari yangu, kwa kuamini kwamba hii ndio njia sahihi ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Na Uislamu, hata Waislamu wote watoke, usifikiri ni kama vile imani yako kwamba Uislamu utayumba. Hauyumbi, itayumba dini. Mtume alivyopigwa kule katika vita vya Uhudi, alivunjwa meno Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale Makureshi. Lakini Mtume, kuna watu walianza kuwithdraw, kuingia hofu, sasa dini imekwisha. Mungu akashusha kitu, akasema kuwa Muhammad ila ni mtume wa Mungu, akifa huyu ndio mtarudi katika ukafiri, kuonesha hata Uislamu sio mali ya Muhammad. Kwa nyinyi mnamtengenezea maneno ya lawama. Uislamu ni dini ya Mungu, na mimi na wewe kama wote ni Waislamu tuna haki ya kuisemea, kuihami, kuigadi kwa mali zetu. Na ndio maana Mungu akasema hamtoweza kufikia wema hasa. Wewe fanya wema wote, lakini Mungu amesema ili ufanye wema hasa, hamtoweza kufikia wema hasa Waislamu mpaka mtoe vile mnavyovipenda, na chochote mtakachokitoa Mungu anakijua na anakiona. Tunavyopenda nini? Si pesa. Pesa ndio inapendwa. Kwa hiyo Mungu anawataka Waislamu watoe wale wenye chacho, watoe kuwasaidia watu mafakiri na wanyonge, wawasaidie watu wanaomtumikia Mungu, wawasaidie mayatima, wawasaidie wajane. Sio mimi, ni maneno ya Mungu. Kwa sababu sio wasema, ni Mungu ndiye anasema hamtoweza kufikia wema hasa mpaka mtoe vile mnavyovipenda, na chochote utakachokitoa Mungu anajua. Na kitu kinachopendwa duniani kuliko vitu vyote ni pesa. Mke utakuwa naye, utaachana naye, lakini pesa kila siku utaitafuta. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu na haya ndio maneno ya Mungu ambayo yachuji, na tunawashukuru sana Wakristo wachungaji hasa wa Tanzania sasa hivi wameanza kuwa wakweli, wanafunguka kama mchungaji wetu hapa amefunguka ukweli na katika haki. Sasa basi, lakini hoja iliyoko kubwa ni viongozi wa kidini. Sasa tujipange vizuri, tuache husuda, tuache chuki, tuache ubinafsi, tuache chochote kile kibaya, tutumikie dini, tuache kutumikia matumbo, tuache kutumikia matumbo, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache ubabaishaji kuwayumbisha hawa Waislamu. Ni wallahi kama Waislamu tutasimama vizuri, tukaacha ubabaifu, ujanja ujanja na mambo ya hovyo. Ndugu zangu, hii dini ni muda mchache sana itakuwa imewafikia kila mtu na kila mmoja ataamini. Lakini bahati mbaya watu wenye pesa hawawasapoti watu wanaosimama kwa ajili ya Mungu. Ila ukisimama kwa ubabaishaji ndio tunaona tunakusapoti sana. Watu wenye pesa hawawasapoti watu wanaotaka kwenda kusoma dini ya Mungu. Watu wenye pesa hawasapoti kujenga vyanzo vya kuwasomesha watu ili wamjue Mungu. Kwa haya ndio matatizo. Haya ndiyo matatizo, na tunamuomba Mungu ajalie watu wayafanye hayo. Kwa kumaliza zaidi, sitaki kusoma sana leo. Niazime masikio yako ili uweze kujua matatizo ya wanadamu. Dunia hii tumeumbwa, kuna matatizo na mtihani mingi sana ambayo wewe huwezi ukaijua na unaweza kuwa unaisikia, lakini usiombe mitihani hii ikakufika. Mitihani ya maradhi. Narudia tena, wale watu wenye maradhi ya kishetani. Mtu anaweza kuwa analala usiku, mwingine anajisaidia kitandani, haja ndogo, akishtuka ameshajisaidia. Huyo ni jini wa kishetani, ni subiani wanafanya mchezo huo. Kuna mtu analala ndani, anaota anatafuna meno na kwa anatafuna meno. Mwingine analala anaota anasimama anatembea kabisa kama yuko gorofani, anaweza akafungua mlango akaanguka paka chini au akatoka nje. Kuna mtu mwingine anaota usiku anaweweseka, lakini anakuwa anajitambua, ile kujizuia anashindwa. Hiyo ni ndoto ya jinamizi. Kuna mtu mwingine anaota anapaa. Kuna mtu mwingine anaota anakula vitu vibaya au nyama za watu au nyama za misukule. Ni kweli unakula, Waswahili masheikh wanatueleza, vitabu vya tiba vinasema ukiota unakula ni kweli unakula. Kuna mtu mwingine anaota anafanya tendo la ndoa, ni kweli hizo ndoto ni za jini, mahaba anakuja usiku. Na kuna wanawake wengine hawaolewi, ndoa inakwenda kabla uchumba unavunjika. Kuna watoto wa kike wengine wanakuwa na mikosi, wenzao wanaolewa, wao hawachumbiwi, mchumba anakuja kesho anaondoka. Kuna watoto wa kike wengine mpaka anaamua kwenda kuuza mwili, na kuuza kwake mwili inakuwa ni shida, unaingia kwenye kazi za kishetani za kifedhuli ambazo Mungu ameziharamisha, mtoto wa kike anaenda kufanya. Hizi huduma ni kwa ajili ya watu wote bila kuangalia dini wala kuangalia jinsia wala age. Kwa hiyo ukiota ndoto hizo, na mwingine anaota ndoto ya kutisha, na mwingine anaota ndoto anashiriki tendo la ndoa na ndugu yake, baba yake au mama yake, kaka yake au dada yake au ndugu yake au jirani yake, mpaka anaishi kwamba huyu mzee ni mchawi au mama ni mchawi, kumbe hujui chochote, maskini yule ni jini ashk anayekuchezea namna ile. Usipate shida, tupigie namba yetu ya WhatsApp iko hapo, tutakusaidia vizuri kabisa bila ushirikina wowote. Naepukana na mambo ya ushirikina. Na wengine wanaota ndoto mbaya kabisa kabisa usiku, na mwingine anashindwa kupata usingizi usiku, akiamka mchana akitafuta pesa hapati. Hatutoi utajiri mabwana, lakini tunaelezea mtu anayetafuta pesa ya halali yake. Na kuna wengine akipata pesa hata apate milioni 100, wallahi afanye jambo la maana, pesa yote inakwisha. Na kuna mwingine anakuwa na maradhi yasiyotibika, mara kichwa kinamuuma sana, macho haoni vizuri, anakuwa anasikia vitu vinatembea mwilini, mwingine anasikia maumivu makali ya kichwa, mwingine mgongo, mwingine miguu inakuwa inakufa ganzi, anasikia moto mkali, mwingine anasikia masikio yanaunguruma, mwingine anasikia vitu vinatembea kabisa ndani ya tumbo. Na watoto wa kike wengine kukosa kuzaa kabisa, na mtoto wa kike mwingine anapata period isiyokuwa na kikomo, au anafunga period wakati umri wake bado hajafikia kufunga. Mtoto wa kike mwingine akipata mimba inatoka, mwingine kila akizaa mtoto anakufa. Hayo yote ni matatizo ya ushirikina yanayotokana na ushirikina na majini wabaya. Na kumtoa jini watukufu wa Kiislamu, mtu asifikiri ni kitu cha mchezo. Tupigie simu hiyo hapo ya WhatsApp, tutakuelekeza vizuri vizuri. Na popote ulipo, Ulaya, uwe Arabuni, Afrika, tutakutumia dawa zetu. Na watu wasifikiri jini ni kitu cha mchezo au uchawi ni taaluma ya mchezo. Ni taaluma mbaya sana, mbaya mbaya mbaya, ambayo ina madhara katika jamii. Wallahi bilahi, ina madhara kubwa katika umma. Kwa hiyo usije ukafikia ukaathirika wakati Mungu ametupa uwezo na namna ya kutoa huduma. Narudia, huduma hii sio mimi peke yangu, nyuma nina jopo la mashehe. Hatuwezi kuja kukaa sote hapa, kila mmoja na neema Mungu aliyompa. Tunaposema hivi, basi wako watu nyuma yetu tunasaidia katika tiba. Kwa hiyo usikiona unamwangalia Mwaipopo kwa ajili ya kumwangalia yeye, iangalie taasisi hii. Ni taasisi na hii ni brandi kubwa, sio brandi ya mtu mmoja. La pili, na kuna mtu anakuwa na mkosi tu, mikosi tu basi, mikosi ambayo hataitibiki. Na jambo lingine, watu wengine, binadamu wengine, ni maradhi yanayotokana na biolojia. Ndugu yangu, usikate tamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Yote. Wewe kama hujui basi baki hujui. Acha kupinga watu wanaojua, na wao sawa wanaojua na wasiojua. Wale watu wanaosumbuliwa na sukari, sukari iko daraja la kwanza, la pili na la tatu. Tunaomba utupigie simu utueleze sukari yako ni daraja la ngapi ili tuweze kukupa dawa. Kama itakuwa imeshafika daraja la tatu, hiyo haitokuwa na tiba, utaishi kwa dawa mpaka kufa. Jambo la pili, kama una tatizo la mshipa wa ngiri enia ambayo inavuta kabisa, wale mabwana makubwa wanarudi ndani, na kuna enia ngiri nyingine ya ndani ya tumbo tunaumiza ngiri, nitakupatia kwanza dawa fulani, wallahi utaflash, sio kuhalisha, utakwenda choo tu cha kawaida kama mara mbili mara tatu, utatumia kwa muda wa siku 7. Hii dawa inatoa uchafu wote tumboni wote, yani mwili wako unabaki safi, na wewe mwenyewe utausikia mwili kweli, mimi nimekula dawa. Na unainywa tu kwenye maji vizuri, na dawa nzuri kabisa, inasafisha mwili. Kuna mtu hata choo mwingine hapati, mavyakula na kula amejaa tu tumboni, inazalisha sumu. Kwa hiyo tutakupatia dawa hiyo. Na watu wenye matatizo ya pressure, tutakupatia dawa yetu ya pressure, itakaa safi. Na watu wenye matatizo ya tezi dume utapatiwa dawa hiyo. Na tatizo la pili ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Na mtu wa tatu ambaye anaishi kwa dawa za figo za kusafisha, anasafisha figo, anaenda anatobolewa hapa, anatobolewa hapa, anasafisha figo. Ndugu yangu, hebu acha ubishi. Wewe tupigie simu, tutakuelekeza utaratibu wote, tutakupatia dawa na utakwenda vizuri tu. Kwa Kwa mimi nafikiri nimeeleweka. Ukiona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, basi fanya hivyo. Ukiona hakuna umuhimu wa kufanya hivyo, basi endelea kuishi kwa matumaini. Na zile lugha ambazo haziingia hata akilini kwa mtu, unasema kwamba nimeshatibiwa sana kwa mashehe au waongo, mimi siponi, basi endelea kukaa sema waongo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwa kuhusia tu ndugu yangu. Hata hapa Tanzania kuna watu wametibiwa hospitali nyingi sana, ameenda mpaka hospitali zote za serikali zote, mpaka National Hospital hapa amekwenda. Wallahi bila na haponi. Ninao watu mimi nawajua, anakwenda anapona kwenye hospitali moja ndogo sana ambayo wala hawezi akaishi. Mimi na jamaa yangu amefanya vipimo vikubwa, kaingia magharama ma hospitali yote, imeshindikana. Amekwenda hospitali ndogo sana, iko Manzese hapa, ndogo sana, ndogo sana, ikiona daktari mkubwa ni general doctor, haina bingwa hata mmoja. Wallahi ameenda kupimwa, kumbe mtu amehangaika kote. Tena mtu aliyepima ni wale ma assistant doctor, wale wanaita manini wale wa madaktari wa diploma. Daktari mwenye diploma tu ndo kamgundua. Akamwambia, bwana mkubwa, huyu mke wako ana TB. TB ndio. Kampeleka hospitali, sasa hivi mama mzima anafanya mambo yake na kazi zake. Aya, na huyu angesema na hospitali waongo. Nimeshatembea hospitali zote. Kwa ni vitu ambavyo hata vingia akilini. Kuna watu wanatibiwa hapo hospitali zote zote zote, hawaponi. Anakwenda India au Nairobi, anapona. Kuna mtu anatibiwa Nairobi hospitali zote, anakuja Tanzania kwa hao mtu ambaye amewakimbia madaktari, anapona. Kwa jaribu kidogo kujiongeza ufahamu. Usijifanye hamnazo, jiongeze ufahamu ili ujue kwamba kuna maradhi ambayo Mungu akupangia ukaponee sehemu fulani. Na sisi Waislamu tunasema kuugua sana ni sehemu ya kusamehewa baadhi ya madhambi. Kwa ndugu yangu unayenisikiliza, usikate tamaa na rehema ya Mungu. Ni ukafiri. Fanya utakavyofanya, pima vipimo vyako utakavyopima. Kama unahitaji huduma zetu, basi sisi tutakuhudumia bila tatizo lolote. Mimi niwashukuru sana, niwatakia kheri ya Idi, niwatakie kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufunge vizuri sote inshallah, ili Mungu akatufanyie wepesi siku ya Kiyama, na ndio lengo la funga, ili tuwe wacha Mungu. Nakushukuruni sana. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.